Na baadhi ya wabunge wa bunge la kitaifa wameshtumu vikali uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta wa kukataa mswada wa fedha wa mwaka wa 2018 bila kuzingatia kilio cha Wakenya. Mbunge wa Dagoretti Kusini Simba Arati amesisitiza kuwa hata ingawa rais amependekeza kushukishwa kwa ushuru huo, bunge halitakubali pendekezo la rais. Bunge la kitaifa linatarajiwa kuwa na kikao maalum wiki ijayo kujadili suala hilo.
Should never imagine we were not conscious when we decided there will be no fuel tax in the period that we are going through. And if I were him, I would tell him he's wasting time. Our position were well informed. We considered public interest. We considered the tax burden on the ordinary mwananchi.
Not support I as Simba, even if he was to reduce it to 2%. We have said let it be pushed forward. For us to be able to, first of all, to examine ourselves, to examine the systems, and check where there is wastage. Then after that, we can now bring the conversation back. We sit down with the Kenyans, we agree on how we're moving on as a country.